J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ibrahim AMBOKILE, hapo tubaki kwa Prince Dube. Prince Dube bwana, msimu uliopita alianza kama hivi. Tumpe nafasi bado msimu huu, maana watu comment zote jana Andambwile amepiga goli, lakini ukisoma comment kwenye peji za Yanga ni Prince Dube tu, hata pongezi ya Andambwile hakuna.
Yeah, kwanza wanayanga, Dube anapaswa kujua kwamba wanayanga wanamdai. Dube anapaswa kufahamu kwamba wanayanga wanamdai. Alichokifanya Dube jana ni jambo la kihuni. Huo ndio ukweli. Mshambuliaji ambaye kocha amekuamini, Boyeli amepata majeraha, kocha amekuamini, una mtu ambaye wa kutoa pasi za mauaji za usahihi, unakosa goli kiasi kile, huitendei haki timu yako, huwatendei haki wanachama na washabiki wako. Dube anapaswa kujitathmini kwa mara nyingine tena. Young Africans ni timu kubwa, inashiriki michuano ya kimataifa. Chance moja unapaswa kuitumia, wanaipata vizuri, kwa sababu hapa anaweza kuwathibitishia viongozi kwamba kuna kila sababu ya kupata mbadala mwingine ambaye atakuja kuibeba Yanga mabegani mwake. Maanake mpaka dakika hii wana Yanga wameshindwa kumwamini Dube kutokana na haya ambayo anayafanya. Ligi ya mabingwa ni tofauti na ligi kuu. Kwa anapaswa kurekebisha makosa yake ambayo ameyafanya. Imekuwa ni too much. Nafasi sita unatumia moja. Huu ni uhuni na ni uhujumu uchumi kabisa.
Hujumu.
Ni ukweli. Maanake bidi sasa ukienda mbali zaidi bidi ufikirie, je, huyu kapewa hela?
Chumba cha Mjerumani.
Ndio uhalisia sheke. Magoli yako kwenye box unampa kipa. Haiwezekani. Una haraka gani? Tulia. Nenda ka score. Vizuri kabisa. Tena goli ambayo amefunga ni gumu zaidi kuliko ambayo ameyakosa. Maana yake nini? Anapaswa kuwa na utulivu. Lakini hata benchi la ufundi la Young Africans pamoja na viongozi wanapaswa kuwa na wachezaji wao kuwatulizia mongali. Wawe na uwezo wa kutulia. Dube, haya mashindano sio mara kwanza kuweza kushiriki yeye. Athibitishe tu kama uwezo wako umeishia pale, ni aheri awaambie watu. Kwa sababu hiki anachokifanya haiwezekani. Nafasi sita wanatumia nafasi moja, haiwezekani. Maana leo Young Africans ibidi ingie kwenye rekodi ya kushinda goli nyingi zaidi katika mechi ya kwanza. Lakini ambaye amesababisha yote ni Dube. Kwa Dube anadaiwa na wanayanga. Lazima tuseme ukweli kumsaidia. Hataki aondoke Young Africa.
Ina tafsiri gani kwa kocha ambaye ndo kwanza ameanza naye msimu, na ukiangalia ana washambuliaji wengi sana katika ile eneo, kuna Andy Boyeli, kuna
Of course Andy Boyeli amepata majeraha, ndio maana mechi ya Simba na Yanga kucheza. Alipata majeraha kwenye mechi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania au Dodoma ya ndani. Kumbuka ni mechi ya JKT Tanzania aliumia Pacome Zouzoua. Mimi nilikuwepo. Aliumia ile mechi. Na hata kwenye mechi ya Simba na Yanga Pacome Zouzoua aliingia lakini bado hakuwa yuko fiti kwa sababu alipata majeraha. Wakati anacheza mechi ya kirafiki na JKT Tanzania, kuna mahali alikanyaga, alikaa yeye mwenyewe chini. Akaomba sababu atoke mechi ya kirafiki ya ndani. Yeye mwenyewe akaomba sababu. Lakini baadaye na mimi nikashangaa kumuona kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, umenipata vizuri, akaenda kucheza mechi wakati bado ana majeraha. Lakini so far mpaka sasa anaendelea vizuri. Sasa Dube aliaminiwa kwenye ile mechi kwa sababu Boyeli naye aliumia. Amekosa Ngao ya Jamii, amekosa mechi ya mwanzo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kikubwa ni kwamba uwepo wa Boyeli na Dube wao wanapaswa kutumiana kama tupa, kunoana. Kwa maana kwamba huyu hayupo, tumia makosa yake kufanya vizuri zaidi. Sasa Boyeli hayupo, unakosa magoli matano. She kweli? Dube lazima ajitathmini, huu ni ukweli na hata mchana live. Ni uhalisia.
chumba cha Mjerumani. Kwa unavyoona huu mwenendo huu wa Young Africans kwenye ligi ya mabingwa kwa walivyoanza kutokana na ushindani na timu ambazo zilizopo msimu huu, yale malengo yao ambayo wamejiwekea, malengo yao ni kucheza makundi. Unaona kabisa labda wanaweza pengine kutoboa na kwenda hatua ya mbali zaidi ya
Kwanza niseme kila mechi na approach yake. Ni dhambi sana kukariri kwamba Yanga ambayo imecheza na Waliete wale, ikija mechi nyingine itacheza vile vile. Approach zinabadilika. Kwa hiyo itakuwa ni mtabiri kusema Yanga hii inakwenda finali kuchukua ndoo. Hapana. Bado hatujaona nguvu ya Ahly, bado hatujaona nguvu ya Mamelodi ambayo na yenyewe pia inapitia hali ngumu katika kuweza kupata performance nzuri, lakini bado ni moja kati ya timu giant ya Afrika. Si ndio? Wako Orlando Pirates, yako matimu kama Pyramid.
Umenipata vizuri? Lakini kwa sasa kusema unaiona wapi Young Africans, ndio kwanza mechi ya kwanza, yes imeshinda. Wanipata vizuri? Lakini bado nasema kila mechi na approach yake. Mechi ikimalizika wewe nifuate. Hii ni mechi ndio kwanza za awali. Unajua kuna tofauti approach ya hatua ya makundi, wanipata vizuri, na mechi za hatua za awali. Mechi za hatua za awali, cha kwanza unakutana na timu ambazo ziko ligi mabingwa lakini hazina ubora ule kama vile ambavyo mzigo unavyozidi kuwa mgumu unapoenda mbele. Kumbuka ni rahisi sana Ahly kushika nafasi ya pili hatua ya makundi kwenye kundi, lakini ikawa bingwa. Ukibisha nitakupa mfano. Simba iliongoza hatua ya makundi mbele ya Ahly na ilifunga Ahly hapa, si ndio? Na ikachukua ubingwa. Simba ilichukua. Wanipata vizuri? Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kucheza kimbinu na kiufundi. Hatua ya makundi timu kubwa mara nyingi zinatumia mbinu tu na kutotumia nguvu sana ya kiufundi. Kwa maana gani? Kutunza energy ya kwenda katika hatua ya knockout. Na ndio maana Ahly unaweza kuona mpeche mpeche hatua ya makundi. Kuna watu waliokuzungumza wakati Ahly imefungwa na Simba, wakasema Ahly imekuwa unga. Unga ikachukua ubingwa. Kwa hiyo unakuja kuona Ahly ambayo inafika hatua ya makundi inabadilika kabisa. Mamelodi inayofika hatua ya makundi inabadilika kabisa. Esperance inabadilika. Pyramid wanabadilika. Kwa nini? Unajua hii ni mechi ukifungwa kwa hili. Kwa kama nitakwenda away na kwenda kutumia mbinu zaidi, at least nipate goli moja, nikija nyumbani na kuja kujipua. Unajua kuna tofauti kati ya hatua ya makundi na hatua ya knockout, robo finali na kuendelea. Walipata vizuri. Kwa hiyo huo ndio tofauti. Kwa hiyo kwa hivi sasa bado ni hatua za awali, ni mapema kusema hii timu kwa inavyoiona. Hata ukishinda 100 leo, uweze ukashinda 110 alafu usichukue ndoo, ukatoka zako naiona hii Yanga kuchukua ubingwa kwa sababu leo imeshinda goli 2, imeshinda goli 10, haiwezekani. Umekutana na nani? Ziko timu ambazo zenye sifa ya mataji bado hujakutana nazo. Yes.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.